Just in case roundabout ya Mjini FM 92.5. Tupo hapa makao makuu ya benki ya NMB Dar es Salaam Tanzania, na nipo na ndugu Zuberi Bani ambaye ni meneja mwandamizi benki ya NMB idara ya wateja binafsi, lakini kulia kwangu hapa ninaye Mr. Darius Elias, yeye ni meneja mahusiano mwandamizi benki ya NMB idara ya wateja binafsi. Habari yako Bwana Zuberi?
Si salama sana.
Mambo yakoje hapa NMB bwana,
Mambo ni mazuri kabisa.
au sio?
Yeah.
Mr. Darius, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mbona kama unafurahi sana,
Yeah, nafurahi kwa sababu ni furaha kwa kuweza kututembelea sisi hapa makao makuu kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu, kwa hiyo ni jambo zuri kwa kweli.
au sio?
Yes.
Ndugu Zuberi, tupo hapa NMB. Kwa nini tupo hapa?
Asante mtangazaji. Kabla ya yote naomba nichukue nafasi hii kwanza kujitambulisha.
Karibu.
Najua umenitambulisha lakini naomba nijitambulishe zaidi.
Jaza, jaza, jaza.
Kwa majina naitwa Zuberi Bani, meneja mwandamizi benki ya NMB wateja binafsi. Tuko hapa kwa sababu moja tu. Nadhani tunafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha wanachuo. Vyuo vinaenda kufunguliwa hivi punde. Nadhani tumebakiza wiki 2 au 4 vyuo vifunguliwe, na bodi ya mikopo tayari wamesema wameongeza wiki 2 tu za watu kuendelea kupambana kwenye ule mchakato wa kupata wale wanufaika wa mikopo kwenye kipindi hiki cha wanafunzi ambao wanaanza mwaka wa kwanza.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama NMB tukasema tuchukue nafasi hii kuwaambia wanafunzi na wazazi kwamba huu ndio muda sahihi kabisa ya watoto wao kuhakikisha wanafanya maamuzi sahihi. Wanaenda kufanya maamuzi akaunti gani itumike kwa ajili ya kupitisha bumu lao la chuo.
Boom.
Boom la chuo. Na NMB hatuna dogo.
Ndio.
Kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu tumekuja na ule usemi wetu tunasema haachwi mtu.
Eh?
Haachwi mtu.
Tunasomba jiji zima tunaliweka mgongoni.
Jiji zima tunaanzia mtaani mpaka vyuoni.
Au
Na hawa wanafunzi hatujawacha hivi hivi.
ndio.
Tumewapa kitu chao kizuri kabisa, mwanachuo akaunti.
Eh,
Hiki kitu bwana, tunawaambia wasije wakafanya makosa kabisa.
ndio,
Wahakikishe anapofika chuoni akaunti yake ile ile ambayo alifungua akiwa jeshini au akiwa shuleni anaitumia kupitisha bumu, au kama hana akaunti hakikisha anafungua mwanachuo akaunti akiwa pale chuoni, na hakikisha anaijaza kwenye mfumo wa bodi ya mikopo ili ile ile akaunti, ili ahakikishe anapata bumu lake kupitia benki kubwa Tanzania, benki ya NMB.
ndio, ndio, ile ile akaunti. Sawa sawa kabisa. Na anafikaje sasa kwenye akaunti, vigezo vyake mwanachuo?
Sasa mimi nitaongea kidogo sana, afu nitamwacha mwenzangu Darius alijazie mambo ili wanafunzi wote tunafahamu jinsi bwana, unajua jinsi hataki foleni bwana.
Sawa. Ah, hao tena eh,
Jinsi hataki foleni, jinsi hataki complication za aina yoyote.
stress sio kiwanda chake.
Yeye anataka akifika apate akaunti yake aondoke akaijaze kwenye bodi ya mikopo, boom liingie.
Ndio, ndio.
Na sasa hivi serikali iliyofanya ise boom wanafunzi wote inatoka siku moja.
Mm-hmm.
Yale mambo ya kusema sijui benki fulani imechelewa, benki fulani imewahi, mwaka huu hakuna.
Pap wa.
Kwa hiyo watoe hofu wanafunzi kwamba sasa hivi serikali imehakikisha boom inapotoka inatoka kwa wanafunzi wote siku moja. Kwa hiyo wawe na amani, wakiwa na mwanachuo account wanapata boom lao kwa haraka na wanaanza matumizi yao yale ya kichuo chuo mapema na haraka, na wasifadhaike.
Aha.
Bwana NMB hatujaacha. Unapata mkopo wako mwenyewe. Iko na boom kidogo tu linaanza kuishaisha. Unaingia kwenye akaunti yako mwanachuo unajivutia. Dada tutaongelea vizuri sana jambo hilo.
Yani unataka kuniambia Darius bana, hebu Darius, yani mimi mwanafunzi amefungua
Mimi nisichukue sehemu kubwa kumuongelea Darius, naomba Darius aongelee sana hilo.
Ndio.
akaunti tayari, amewekewa boom pale, matumizi yanaendelea, imefika boom lake wanaanza kusema kutetereka, limefika 70% ya matumizi yake, imebakia 30%, anaweza akapata na mkopo tena NMB?
Ndio. Yes. Ndio. Asante sana Justin. Actually umenifurahisha na ndugu yangu Zuberi hapa alichokuwa anazungumza. Yaani inaonekana kabisa yani pengine hata na kwako ulikuwa unaona yani ni vitu gani ambavyo hizi benki yetu ya NMB inaweza ikafanya.
Of course.
Yeah. Na unajua mimi mara nyingi sana napenda sana kuwasihi wanafunzi ambao nakutana nao mara nyingi sana, sawa. Ninasema kama wewe ni mwanafunzi umeweza kusoma toka darasa la kwanza Umefika mpaka chuo kikuu, au tunakuita ndo Generation Z, si ndio? Generation Z, Zuberi hapo ananiambia ndugu yangu hapa.
Gen Z.
Alafu wewe haujui kutumia mobile banking, NMB mkononi, huduma kiganjani. Unakuwa sawa sawa na wale wazee ambapo wakiingiziwa pensheni yao wanaenda kwenye matawi kule, wanaweka kwenye si unajua misururu hivi wanaenda kufanya.
Yeah.
Yeah. Matumizi yetu sisi kama wanafunzi yanajulikana, na wewe kama mwanafunzi ambao tunasema ni kijana wa sasa, sawa, tunawahimiza sana kuweza kutumia huduma zetu za NMB mkononi. Yeah. Zile pesa ambazo unakuwa unazipata kama umepitia bodi ya mkopo au labda ni wazazi wamekupa, matumizi yake yanaeleweka. Unaweza kutumia kwa ajili ya chakula, au unaweza kutumia kwa ajili ya kununua vitu vya stationery vya chuoni na vitu kama hivyo, na vingine kama bata, unaweza kupiga na bata na
Ndio. Sio vingine. Boom inapendezea iambatane na bata.
na bata. Sasa benki yetu ya NMB unavyofanya yale matumizi kwa kutumia mifumo yetu ya kidijitali kama huduma za hizi mkononi, tunaweza kujua wewe tabia yako ya matumizi, na kutokana na matumizi yako kabisa kabisa Justin, na kutokana na matumizi yako hayo sisi tunakuongezea hapo cha kukubusti tunakiita cha kubusti ndo tunaita mshiko faster
Moja kwa sawa. Yaani boom ndani yake unapata boost ya mshiko faster.
una boost faster na usipokuwa makini utakuja kujishtukia unaweza ukakopa mpaka milioni 1.
Eh?
We imagine umepata pesa zako Zuberi, Loans Board amekutumia pale 600,000, baba amekuongezea sijui laki ngapi, una spend una spend una spend una spend una spend, mara unaangalia kumbe naweza nikakopa mpaka milioni. Najua lakini katika maisha yetu wanafunzi hata laki kupata fresh, si ndio?
Yeah, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo unaweza kupata, ni ya kibabe kabisa na inakusaidia pale kweli unapohitaji, kwa sababu wewe mwenyewe unapotumia NMB mkononi yako unaweza ukaona kabisa hichi ni kiwango ambacho naweza nikakopa. Yes. Lakini kingine naweza nikasema hii ni kubwa kuliko. Yaani naomba mnisikilize vizuri sana wanafunzi. Hiyo ni kubwa kuliko.
Kuliko.
Na wengi nikiwaambia wanasema haiwezekani, huu ni uongo huu, tunadanganyana Zuberi. Kuna mwanafunzi mmoja nikamwambia, nilimuuliza, nilikuwepo kwenye kongamano la wanafunzi University of Dar es Salaam pale. Nikamuuliza, hivi wewe unapokea boom kiasi gani? Akaniambia bana Darus bana, napokea shilingi 600,000. Nikamwambia una akaunti ya NMB? Ndio na akaunti ya NMB. Unatumia NMB mkononi? Ah, situmii. Nikamwambia sasa wewe unafanya biashara gani? Unasema boom linakata, linakataje? Nikamwambia unajua kupitia wewe huduma yetu hii ya NMB mkononi unaweza ukafanya malipo kupitia kafeteria yako ya chuo pale. Nikawa namuonyesha kafeteria tu pamoja na Yombo. Unajua pale ukienda kulipa wali wako ule wa shilingi 2,000 unajua tunakurudishia mpaka shilingi 600.
Kwa hiyo akiwa na simu yake ya mkononi tayari ana akaunti ya NMB, tayari amewekewa labda bomu yake 600,000.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa awali wanakimbiliaga kununua kamuziki kidogo ka Bluetooth pale, pale mageto kidogo kuwe na ka TV, atanunua pamba mbili tatu, itakatika kama 300,000 400,000 hivi, amebakia labda na 220,000 kwa kusema hii bajeti yangu ya chakula.
Yes. Kukaa vizuri, yes. Kabisa kabisa.
Anapokwenda kwenye mgahawa anaenda kulipia chakula, anaweza akafanya hivyo hapa kujinunulia umeme au hapa pengine labda kununua malipo yoyote yale anaweza akafanya kwa kupitia NMB mkononi.
Gahawa pale. Malipo yote anaweza kafanya. Sasa kikubwa nikawaambia kikubwa zaidi ya kuhakikisha njia sahihi. Kama mwanafunzi yoyote najua katika ubanaji wa matumizi unatakiwa kupiga mahesabu makali sana.
Ndio.
Umeona? Sasa utasema kama hiyo 200,000 yangu nimebakisha sasa nitaifanya fanya vipi ili nibalansishe na umeme na vitu vingine, si ndio? Sawa, unatumia, unaweza kununua zako umeme na vitu vingine, lakini katika ile kafeteria husika pale tumeiunganisha katika mfumo ambao akaunti yako tunaijua. Ukifanya manunuzi tu benki inakurudishia pale pale pesa mpaka 30% ya manunuzi utakayoyafanya.
Serious.
Kwa hiyo ndio nikasema mahesabu madogo tu. Fikiria Kama msosi wa shilingi 2,000, si ndio?
Maana yake shilingi 400 lazima irejee kwenye akaunti.
Inarudi. Kwa sasa utakuta ule msosi, in fact wewe hujatumia shilingi 2,000, umetumia shilingi ngapi? 1,600. Si umeelewa? Hiyo 1,600, umenielewa? Umerudi 400, unaenda leo hii kwenye soda, soda inauzwa 500, 500, maanake wewe pale utaenda kutumia kama shilingi yani 300 na kitu umetumia, 100 imerudi.
Unagharamika shilingi 100 tu.
Kwa mwisho wa siku msosi labda ambao bajeti yako umeweka shilingi labda 3,500 utumie, utakuta kwa hiyo siku umetumia shilingi 2,100 tu. Umekula wali wako maharage fresh kabisa pale, umekunywa na soda yako fresh kabisa, umeona, na umesevu zaidi ya buku.
Mimi nisisitize hapo kwa Darius.
Ndio.
Yaani benki ya NMB jamani inawapenda sana wanachuo.
Na kuwajali pia.
Yaani ilichofanya hapo benki ya NMB ni kuhakikisha kwamba wewe mwanachuo ambao unatumia akaunti ya NMB, mwanachuo akaunti kupitisha boom lako, hakikisha ukienda kwenye cafeteria zote za chuoni kwako umetumia posi ya NMB au umeskani kwenye lipa namba ya NMB.
Yes. Wow.
Ukifanya hivyo tu, basi benki ya NMB inakurudishia mpaka 30% ya matumizi yako. Yaani alichokifanya Darius hapa ni kuwasaidia kufanya hesabu, lakini hayo mahesabu kwa Darius unaweza ukafanya mwenyewe.
Yeah.
Wewe cha kujua tu ni kwamba 30% ya matumizi yako benki inaenda kurudishia.
Ndio.
Lakini benki ya NMB bwana ni hatari. Kuna jambo moja kubwa inafanya, nadhani ndio maana inaendelea kuwa benki kubwa Tanzania.
Nini tena? Kipi hicho?
Sasa hivi kadri unafanya matumizi, benki ya NMB inakupa elimu ya kusave. Kuna jambo letu hilo inaitwa spend to save.
Eh? Yaani mimi na akaunti nimejiwekea fedha zangu, navyoenda kufanya matumizi.
Wewe una akaunti, benki ya NMB inakulazimisha kusave. Kwa hiyo ukiingia kwenye application ya NMB mkononi, unachofanya ni kidogo tu, unaenda kwenye spend to save, unajiwekea rate ambayo wewe ungependa kila unachokitumia asilimia ngapi benki ya NMB ikusaidie kusave.
Du. Ndio. Hifadhi.
Kila unachotumia asilimia ngapi?
Okay.
Kama utaweka 1% ni wewe, ukiweka 2% ni wewe.
Wewe.
Lengo ni nini? Tunafahamu jamani, saving is a culture.
Of course.
Kusave ni utamaduni. Wenzetu wa Gen Z wana bahati nzuri sana, na naomba ni waunge mkono kwenye hili.
Hao wamefanikiwa
Wamezaliwa kipindi ambacho elimu ya kifedha inapatikana kwenye viganja vya mkononi.
kirahisi. Sure.
Kwa hiyo tunachofanya sisi kama NMB ni kwenda kucement pale kwenye utamaduni wa kusave.
Kwa sahihi.
Kwa hiyo tukawapa mfumo rahisi kabisa kwamba tunakukumbusha uwe unaweka akiba ya baadaye kwa kutumia huduma yetu ya Spend to Save.
Ndio.
Kwa hiyo na hiyo asilimia ambayo inabidi uisave kwenye kila unachokitumia unaamua mwenyewe.
Ndio.
Ile unaweka 2%, 3%, 1%, na mwisho wa mwaka utajikuta kwenye ile kitu chako kile kipo.
Ndio. Tayari una kitu.
Na kama ulikuwa umeplani kwenda Zanzibar, kwenda Dubai, si unajua Gen Z rafiki yangu, bata ndo sehemu yao.
Ah, kwa Zanzibar tena.
Kama uliplani kwenda Zanzibar, kwenda Dubai, Spend to Save inakusaidia.
E bana, NMB ukiachana tu na kufungua akaunti matumizi yako, wao wana uwezo pia wa kukubusti pia baadaye kwa hiyo mshiko faster, lakini pia wamekutengenezea mfumo. Sisi mtaani, kama nakumbuka wakati nakaa niko bwenini, tulikuwa tunaita kibubu. Sasa wewe kibubu, kwa kupitia akaunti yako hiyo hiyo ya NMB wanakufundisha unatumia huku unahifadhi. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi, yaani ndani ya bank tayari kuna huduma nyingine ya ziada ya kukufundisha wewe uhifadhi ndani yake, ambapo kwa mwaka unakuwa umekusanya kitu. Naomba nikuulize kitu Darius, kwa nini mwanafunzi wa chuo na anakaribia kama tulivyokubaliana hapa, kuna wiki 2 tu zimesaliza, kwa nini awe na akaunti ya NMB na sio kwingineko?
Ndio.
Kwa nini?
Asante Justin, nafikiri kama tulivyokuwa tunazungumza hapa hata mwanzo hapa tumejaribu kuwaambia wanafunzi faida nyingi sana. Wewe fikiria tu kama wewe unapokea boom, sawa eh? Unaweza kusevu mpaka shilingi 180,000. Yaani wewe tu kwa kufanya matumizi yako, yani ile pesa yako ya chakula unayopewa na Loans Board, stationery, nenda katika zile cafeteria za chuoni zile ambazo unaona pale kuna lipa namba ya NMB, fanya malipo. Hakuna benki yoyote ambayo sasa hivi inaweza ikakupa hii huduma. Ni benki pekee tu katika ubunifu, ni benki ya NMB.
Je, ni kutereza tu.
Ni benki ni kuteleza tu. Na tena wanafunzi najaribu sana kuwahimiza hii generation Z tunasema kuna Kuna huduma moja ambayo mimi naipenda sana, ambao wanafunzi najaribu sana kuwasihi. Unapokuwa na akaunti ya NMB huna haja ya kufika tawini. Boom lako likishaingia unapata notification pale, unaweza kuiona. Lakini pia vile vile unapokuwa na ile account, kwa sababu kama ukijiunga, ambao tunasisitiza kila mwanafunzi ajiunge na huduma ya NMB mkononi, sawa? Kuna huduma tunaita cardless withdrawal. Yaani ni huduma ambayo unaweza kutoa pesa bila kutumia kadi, ila unaweza kutumia nini?
Cardless. Sasa.
Simu yako ya mkononi. Una select ile huduma sijui cardless withdrawal, unasema nataka kutoa hiza kupitia kwa wakala, wakala wa benki, au unaweza kupitia labda kwa kutumia ATM ya benki. Kwa hiyo unaweza pale kwenda labda kama ni kwenye ATM ambayo kwa karibu pale umekutana nayo, uka initiate ile process yako, ukapata kodi zako, kiwango cha kutoa, ukaingia kwenye ATM ukabonyeza, ukapata pesa zako. Kwa hiyo hii akaunti ya NMB Mwanachuo ni akaunti ambayo imekurahisishia wewe mwanafunzi, imekuondolea stress za kuweza kuangalia mimi kuwaza nifike tawini, mimi sasa hivi nimebakiwa na shilingi ngapi, eh? Na hii huduma ya mkononi kwa Generation Z tunapenda sana masuala ya online, si ndio? Tuna application kabisa tunaita NMB Mkononi app, ambayo ile NMB Mkononi app unaweza ukaingia kule ukaangalia salio bure bure, eh?
Kwa hakuna gharama za kuoperate account.
Yani unaingia unaangalia salio lako muda wowote unaojisikia fresh kabisa. Unaangalia kuna kitu tunaita mini statement, taarifa fupi ya akaunti yako unapitia pale, hamna mtu anakuchaji, ni free kabisa. Unakuwa na NMB Mkononi app na uzuri yani ni ya kibabe zaidi.
Sorry, hapo hapo najiuliza tu kwa haraka, kwa kweli jamani, kizazi hiki kina bahati na NMB mmewachukua.
Yes, ndio.
Yaani mimi nakumbuka unabidi utoke bwenini utafute ruhusa ya kutoka kwa matron au msimamizi yoyote aliyekuwepo, utoke utafute nauli uende kwenye tawi. Ukifika pale tena uulize balance, kuna katwa, utafute tena nauli urejee chuo, jasho linakutoka tayari umepoteza zaidi ya shilingi 3,000 4,000 pamoja na makato.
Na muda wako
Lakini wakati huo uko bwenini, umeamka na simu yako ina chaji tu, unaingia unauliza balance. Gen Z, NMB wamewabeba.
Sasa kuna swali uliuliza mwanzoni kabisa na sasa tujaligusia.
Ehe, Zuberi. Yeah.
Tumeongelea sana wateja ambao tayari wana akaunti ya mwanachuo fungua, aidha amefungua jeshini, shuleni.
Wale ambao walishafungua,
Sasa je, wale sasa wameshafika chuo,
sorry, na wengine wana akaunti ambazo za kwao, lakini kuna some details ni za wazazi wao, maybe namba za simu, hizo zikoje hizo?
wazazi wao? Yes. Naomba nianze na wale ambao sasa hawana akaunti, wamefurahi na wanatamani kuwa na akaunti ya mwanachuo ya NMB.
Ndio,
Wanafanyeje? Wawe na nini? Jamani, msiteseke. Kitambulisho chako chochote kilicho, kama ni cha NIDA au chakula, na kama hauna, NMB haijakuacha.
sawa. Ehe.
Inasema chukua cheti chako cha form 4 au form 6, chukua birth certificate yako ulionayo, fika kwenye tawi letu, wanakufungulia akaunti. Yaani cheti cha form 4 au form 6 pamoja na birth certificate yako, fika kwenye tawi letu la NMB, wanakupa popote pale, wanakupa akaunti.
Cheti cha form 4 NMB popote pale nchini. Sasa
Hatujakuacha. Usije ukasema kwa sababu hauna NIDA au hauna kitambulisho cha kula basi wewe akaunti yako mwanachuo umeikosa ya NMB.
piga kura,
Hapana, hujaikosa. Fika tawini nakupa akaunti. Lakini ikitokea ulifungua akaunti na taarifa ambazo uliziweka kama namba ya simu au taarifa nyingine sio taarifa ambayo saizi unayo, au namba ya simu sasa hivi hauna, hilo pia usio na wasiwasi nalo. NMB tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yako yanakuwa safi, akaunti yako inakuwa salama, hela zako zinakuwa salama.
ndio,
Tembelea tawi lolote la NMB, tutaupdate taarifa zako, tutazihakikisha taarifa zako zinakuwa sahihi na zinaingia taarifa ambazo wewe unazihitaji.
ndio,
Lakini mwisho tutakuwepo, ndio maana tunaita kikoleji, yani vyuo vyote NMB tutakuwepo, na timu yetu ya mauzo itakuwa mtaani, itakuwa chuoni kwako kuhakikisha kwamba akaunti yako ya NMB unaipata kirahisi sana, sio lazima uende tawini.
kikoleji zaidi, ndio. Sasa chuo kwa chuo,
Tutapita chuo kwa chuo na hautohitaji kwenda tawini tena kipindi hicho kikifika.
no.
Hicho kipindi kikifika, timu ya mauzo ya NMB itakuwa kwenye kila engo ya chuo chako. Ikiwezekana hata pale mlangoni unapoingia hostel pale, kutakuwa na mtu wa mauzo yuko pembeni anakusubiria tu, kusema tu akaunti amekufungulia.
Huyo hapa, no.
Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba ufunguaji wa akaunti kwenye kipindi hiki cha kikoleji utakuwa rahisi na wa haraka.
Ndio. Bila mushkeli ya aina yoyote.
Bila mwisho tunahakikisha kwamba hawa Gen Z hawahangaiki na ile foleni ambayo hamuipendi hamtokuwa nayo.
Gen Z.
Ikiwezekana kila Gen Z atakuwa na mtu wake kumfungulia akaunti. Tunakuja huko.
Kweli? Darius bwana, kulikuwa na bwana, unajua bwana tulipotoka sisi
Tunakuja huko.
Au kabla hajaenda, kuna kitu hapa nataka kuongezea kidogo.
cha huyo huyo cha Zuberi, Kuna ile issue kwamba mimi bwana nikiwa na akaunti ya NMB naweza nikacheleweshewa boom langu bwana, na muda umefika.
Huyu Justin nani hapa, Zuberi hapa. Yes. Sawa sawa. Yeah.
Vipi hapo? Hii story ikoje?
Yes. Nafikiri ndugu, najaribu kuzungumza kwa wale ambao ni wanaingia chuo kwa mara ya kwanza.
Yes.
Mkiwaambia sasa hivi wenzenu waliokuwepo ni mwaka wa pili, yeyote tu,
Yeah.
wao watazungumza kwa niaba yangu mimi, kwa sababu wao wale wanafunzi wote wa mwaka wa pili wa chuo kikuu, vyuo vyote ambavyo bodi ya mikopo inatoa hizi boom, wao ndio watakuwa mabalozi wenu.
Watakuwa ni mabalozi wa NMB.
Sasa hivi benki yetu ya NMB, ukitaka kama pesa zimeshakuwa allocated, ukiingia kwenye ile account yako ya Loans Board, kuna najua mnaijua sana inaitwa SIPA, SIPA account. Ukiingia kwenye SIPA account umeona allocation imeshafanyika, inasubiri kufanywa disbursement. The moment inafanyika tu ile disbursement, my friend, ndugu yangu, hapo hapo notification inakuja, ti, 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 pesa inakuja. Na ndio maana najaribu kuwasisitiza sana ndugu zangu, kuna kitu hapa alikuwa anajaribu kuzungumza ndugu yangu Zuberi, ile namba ya simu ambayo umeiweka kwenye account yako, kama ulifungua account nyuma, kipindi cha nyuma ilikuwa ni ya baba au ni ya uncle, hakikisha iwe ni namba ambayo unatumia chuoni, pale uko chuoni kwako, kwa sababu boom likiingia, sisi tunakujulisha pale pale notification, titi, kiwango fulani kimeingia kwenye akaunti yako. Na kwa taarifa hii najaribu kuwasisitiza especially nyinyi Gen Z wapya, kuna wapo wengine usipokuwa makini hujui kama pesa imeingia, unaanza kutaabika hapo hapo, hujajiunga katika huduma za NMB mkononi, unaanza umetoka labda kama chuo kama cha UDOM kile, so unajua jiografia yake ilivyokaa, itafute tawi lilipo, alafu labda uko ndaki ya elimu kule, yani unapanda daladala kabisa, yani unaenda kuitafuta tawi, si ndio?
Ili uweze kujua una mzigo umeingia au hujaingia.
Pesa zimeingia au vipi, si umeelewa? Na wengine kabisa wanatumia loophole hiyo hiyo, anaweza akaenda hata kwa wakala, mawakala sio waaminifu, akasema unaenda kutoa pesa, anasema pesa haijatoka kwa sababu wewe hujui, si umeelewa?
Hujui.
Kwa hiyo pesa mnatakiwa kujua sasa hivi NMB ni hapo kwa papo. Bodi wa kukuingizia pesa, pesa yako unaipata hapo hapo bila shida yoyote. Kwa hiyo ni muhimu sana uhakikishe namba yako ile ya simu unayotumia chuoni ndio ipo kule. Lakini vile vile hata unapokuja pale chuoni unaweza ukakutana na maofisa wetu wa benki akakwambia tu fungua account, si ndio? Kuwa makini sana, maana yake kama tayari ulikuwa na account huko ulipotoka, labda sekondari, ni hiyo hiyo inatumika kwa ajili ya kupokea boom lako.
Yes. Kwa haina haja ya kufungua akaunti nyingine.
Haina haja ya kufungua account yako nyingine.
Cha msingi ni kama alichokisema brother Zuberi hapa, ni kwenda tu ku update zile details zako.
Yes. Kuhakiki taarifa
Kama simu ile haipo tena, inawekwa simu nyingine ambayo utakuwa
Nyingine, yes.
kabisa.
unapatikana kwa wakati, kama kuna issue ya email na vyovyote vile, ili uweze kupata notification kwa au ile pap boom, huyo unaenda kula bata.
Yes. Yes. Kabisa. Bila shida kabisa Justin. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningependa kuwakaribisha sana wanafunzi kufungua hii account ya NMB Mwanachuo kama wewe hauna account, lakini kama ulishafungua account nyuma sekondari wapi, ni account yako hiyo hiyo. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuboresha taarifa zako. Na unaposema kuboresha taarifa zako, ujulikane kama wewe kweli sasa hivi ni mwanafunzi, lakini vile vile utupe na mawasiliano yako ambayo unayotumia chuoni ili na sisi tuweze kukufikia.
Brother Zuberi, tunakutana vipi NMB? Tunaenda vipi mjini kukutana na hawa vijana?
Dah bwana.
Connection yetu kati ya sisi na wao.
Asante bwana Jackson. Unajua NMB ni benki kubwa sana na ni benki inayoenda kidijitali zaidi.
No. Okay.
Ukienda kwenye ukurasa wetu wa Go na NMB na NMB, I say Gen Z utaenjoy.
Go na NMB.
Kuna kila kitu. Na uzuri wa siku hizi bwana, kukutana na NMB sio lazima tuonane uso kwa uso ndugu yangu. Wewe tembelea tu akaunti yetu ya Instagram Go na NMB, huko ndo tumeweka vijana. Tukasema hawa vijana bwana, tuwape app yao bwana, wasigombane na hii app ya benki ile.
Pap. Ndio hiyo hatuachi, tunawazoa kila kitu.
Tumewapa app yenu Go na NMB, taarifa zote za kijana, taarifa zote za mwanachuo ziko huko, na mambo yote ya mjini yanapatikana huko.
Eh?
Aise, usikose.
Kuna cha kumaliza ndugu yangu, tuweke sawa hili. Darius,
Na hii Go na NMB, unajua kuna baadhi ya wanafunzi hapa, hata kuna wengine alisha kunitumia SMS, una ile 30% ile unasema mpaka unaweza kurudishiwa mpaka 30% kufanya manunuzi.
ukifanya manunuzi.
Kwa hiyo ile page ya Instagram ambayo inaitwa Go na NMB, tunakuwa tunaonyesha pale bana, kwenye chuo chako labda unasoma Kampala International University wapi, ukienda kwa labda kwa dada Hadija cafeteria, tumeweka ile huduma.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo unapotembelea ile page, unapofollow ile page, maana yake unakuwa very well informed kila wakati, madili yote, machimbo yote, kuna kitu NMB tunakiita Fraya.
Kila wakati. Furahia.
Fraya. Fraya. Ile tunasema ile Friday night hours nini zile yale machimbo yako leo kama sasa hata ile kadi yako ile ya NMB mwanachuo, tukisema bana nenda kachanje labda pahala fulani, sehemu fulani, basi hata ile kadi yako ya mwanachuo inahusika,
Na leo ni Ijumaa leo. Pahala fulani inachangamshwa kidogo.
inachangamshwa. Kwa hiyo ukisikia pale tunajimwaga ile furaha, sijui kwa Zanzibari wana kitu wanaita full moon party sijui.
Narudia tena ulivyogusa Zanzibar, yani ukinigusa Zanzibar nakumbuka tulizolewa wakati wa NMB bwana, Kisingeli kimefika, hakuachwa mtu. Zanzibar iliambia Kizimkazi yote kutoka Michenzani, Swodi.
Kabisa kabisa. Yeah.
Bana tulijazana Kizimkazi na NMB mlituzoa.
Yes.
Mlituzoa kweli kweli. Yes.
Ni sahihi Justin. Yaani na lazima kama wewe ni Gen Z lazima yani uchanganyikiwe na hizi ofa ambazo benki ya NMB pekee, na narudia neno hili pekee.
Yeah. Oh, yes. Okay.
Nyinyi si ni wasomi bana eh? Kaangalieni kule kwengine kule unapopajua kule eh? Kaangalieni yani angalieni kule alafu huu mkeka tuliowapa wa NMB, alafu angalieni na kule yani alafu mtasema kwa NMB kweli ni ya kibabe.
Mimi nimalizie na langu la mwisho.
Yes, ndio.
Wahenga wanasema kizuri kula na mwenzako, kula na mwenzako,
Kizuri NMB mmeamua kukitawanya.
kizuri kula na mwenzako. Ukipata taarifa hii aise, usikose kumwambia mwenzako.
E bana, naitwa Justin Case, naomba nimalizane vizuri kabisa na brother yangu hapa Zuberi Bani pamoja na Elias kwa maana ya Darius Elias. Ilikuwa ni wakati mzuri na tumeweza kuyadadavua haya, kuyazungumza na wewe mwanafunzi wa chuo ambaye unaenda kufaidi matunda ambayo yameandaliwa kwenye mti ambao ulirutubishwa kuanzia awali, kuanzia kwenye udongo, kumwagiliwa vizuri maji yaliyo safi yanayofaa kwa mmea. Lakini nawahakikishia vijana wetu, NMB ipo kwa ajili yako popote wapo. Thank you.